Mwaka jana nilitembea mkoani Kigoma na nikabahatika kufika eneo hili. Kama leo nimetembea mkoani Kigoma na nimebahatika kufika kwenye eneo hili. Huu mti lakini umeota mti mwingine ambao sio mti wake, na nikaeleza kwa kina mfano mzuri wa HIV ni huu hapa. Sasa tafiti yangu inaonyesha kuna uwezekano wa kukopi, kwa maana maambukizi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini kuna uwezekano mtu akagundulika na maambukizi pasipo kukopi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano wake huko namna hii, kilichoota ndani ya mti huu ukaota mti mwingine, hakuna aliyouotesha isipokuwa wenyewe umeota. Sasa nini kinachotokea? Umadhubuti wa mti huu umepungua, ndio maana umetoa fursa ya kuotesha kitu kingine katika mwili. Sasa kitu kingine kama hichi kinaweza kikamwambukia mtu mwingine au kisimwambukize mtu mwingine. Kuna njia hiyo ya kwanza. Lakini sasa nachotaka kueleza leo ni nini? Tunawezaje, kwa mfano huyu ndo mtu, lakini huu ndo ugonjwa ulioingia ndani ya mtu huyu. Sasa tunawezaje kuondoa ugonjwa huu na kubaki mti huu ukiwa salama? Maana yake nini? Kwanza ni kuwezeshea mti huu uwezo wake asili, ili uweze kuwa imara, ili uweze kuondokana na changamoto hii. Hii changamoto imekuja kwa sababu uzima wa mti huu unakuwa tofauti, yani sio madhubuti. Maana yake kama ni mwanadamu, kinga zake zimekuwa sio madhubuti, yanajitokeza sasa maradhi ambayo tunaita magonjwa nyemelezi, ndio mfano huu. Sasa huu unaweza ukashamiri kwa sababu huu unapoteza uasilia wake au nguvu zake, au kwa lugha nyingine kinga yake. Kwa hiyo kinga ya huu uliokuja unakuwa na nguvu zaidi na unaweza ukastawi ukaua mti huu na ukaonekana huu. Ndio mfano vile vile wa virusi. Sasa mashine ya viral load kazi yake ni kutathmini hichi kilichoingia kipo kwa kiwango gani katika mti husika au katika mwili husika. Mti huu ni kama mfano, mithili, mfano, example mnaita kwa lugha yenu, ni mfano tunatumia, lakini huyu tu tumchukulie ni mwanadamu, lakini hichi tuchukulie ni kitu kilichojitokeza aidha kwa kuambukizwa kwa maana ya kukopi au kwa kuzalisha mwenyewe. Na hapa ndio tuwaambie wale watu ambao wanawachukia wake zao, wanawatenga wake zao, wanawatenga waume zao kwa sababu kuwa ameambukizwa. Maana yake kuna mtu anawezekana mume wake ni mzima au mkewe ni mzima, isipokuwa yeye ni positive. Ni kwa sababu hii. Sasa tungekuwa tunauelewa mpana na watu wangekuwa wanapewa nafasi, tungekimbilia tu kwenda kuangalia mtu huyu ni positive au negative. Tungeenda kuangalia ni kitu gani kinachosababisha mwili ureact kwa mtu huyu ni positive, au utoe taarifa. Hii taarifa inatokana na HIV tu au inatokana na kitu gani? Sasa upande wa kibiashara una faida kubwa. Ni lazima utengeneze dawa za kufanya mgonjwa atumie kila siku ili aendelee kuhakikisha huu mti unaoota unakosa nafasi ya kustawi kwa upana na kuacha mti asili uendelee. Lazima utengenezee mazingira. Kutengenezea mazingira ndio kutengeneza mashine inayoitwa viral load. Ile ni mashine ya kimazingira. Maana yake itafanya tathmini huu uliokuja juu au tuchukulie ndo virus wako kwa kiwango gani na wanapungua kwa kiwango gani. Kwa hiyo sasa utakuwa unachezewa akili. Leo virus wako wako 200,000, leo virus wako wako 50,000. Maana yake nini? Maana yake uendelee kununua dawa au uendelee kutumia dawa ili mashine isiweze kupata taarifa kuwa jambo hili linapanda badala ya kushuka. Unaona? Sasa magonjwa mengi yana mifumo ya kibiashara. Na mtu mwenye uelewa mpana na mwenye uwezo mkubwa hawezi kupewa nafasi Kwa sababu wakimpa nafasi anakwenda kuua mfumo huu. Kwa mfano tunatengeneza kondom, kwa mfano tunatengeneza mafuta ili kumfanya mmoja na mwingine asichubuke. Ni viwanda hivi. Tunatengeneza mashine ya CD4, tunatengeneza kompyuta, tunatengeneza vitu vingi ambavyo vinatakiwa viweze kujua mwenendo wa mtu huyu ukoje na mwenendo wa hichi kilichoingia ndani ya mwili kikoje. Kwa unapoleta ufumbuzi, maana yake unaua mfumo huu na kuanzisha mfumo mwingine. Sasa hapa utakutana na watu wengi. Kwa mfano T.R.Msigwa akiwa anafundisha anapata meseji nyingi za kutishwa kuwa atauawa, atawekewa sumu, atapoteza kwa sababu anaharibu biashara za watu. Huwa sijali wala sijibu, huwa naendelea kufundisha kwa sababu najua kuna watu maisha yao ni magumu sana. Akiwa na taarifa au akiwa na taaluma anaweza akajiziwia ili asipate maambukizi. Leo bwana mkubwa kasimamisha, na nimepata taarifa asubuhi kuna baadhi ya ofisi zimeshafungwa kabisa. Kama atarudisha, atarudisha kwa mfumo mwingine, kwa utaratibu mwingine. Ule ubadilifu wa hela, zile jeuri waliokuwa nazo na kuwatisha watu, sasa itakuwa haipo. Wito wangu kwenu, unaweza mkachukua mkahama sasa kutoka katika mfumo wa bwana Trump mkaja kwetu, ili tukafikiri namna gani tunaweza kufanya kazi kwa upana zaidi na kuwasaidia Waafrika zaidi waliokuwa ndani ya bara la Afrika. Nilikuwa naonesha hili, kuna kijana mmoja kutoka Mbeya aliniambia, T.R.Msigwa anakumbuka ulivyoenda Kigoma ulitupa darasa kubwa kuhusu mti, na leo tena nimebahatika kufanya ziara katika mashamba porini, nikaukuta ule mti, nikabidi niweze kueleza machache ambayo nimeeleza. Lengo ni kuonesha mfano. Sasa tunachotakiwa hapa T.R.Msigwa anachokifanya ni nini? Kwanza mtu anatakiwa achukue maji anywe, maana yake anapunguza sumu taka katika mwili, maana yake anapunguza athari zinazolishwa na kitu hichi ambacho ni maambukizi na sumu za vyakula. Yale maji yanatoa sumu taka, yanapunguza, lakini yanatutengenezea damu kidogo. Alafu anaongeza mfumo wa kinga. Kinga zinaimarika. Zinapoimarika kinga, maana yake mwili sasa unaondokana na yale magonjwa nyemelezi, unabaki mwili uko imara. Ukishamaliza unatumia 4A5, maana yake unaondoa sasa uasilia, hii kopi ambayo imekopiwa na mti huu inaondoka yote, inabakia mti asili, inabakia mtu mzima. Mashine ikiona haionyeshi ishara ya mti au ya virus katika mti au katika mtu, maana yake mti huu uko salama. Ndiyo maana mtu anaweza kuambia ametumia kitu fulani, amekaa mwaka mmoja, miaka miwili bila kuwa na changamoto. Maana yake tunapunguza gharama nyingi za kununua dawa au kuiondolea serikali husika mzigo, kwa sababu tumeweza kumfanya mtu aweze kuishi bila changamoto yoyote kwa kipindi kirefu. Sasa watu wa maslahi wanasema jambo hili haliwezekani. Sio kama wamefanya tafiti, hapana. Ni yale wanaoelezwa na watu wa mifumo fulani ambao ndio wameiasisi mifumo hii kwa kuwapa magari mazuri, kwa kuwapa hela. Ni kama wanapewa faida ndogo ya ili waendelee kupiga kelele, waendelee kuweka sheria kali kuwadhibiti watu wenye akili kuwazidi, ili mifumo yao iendelee. Sasa kitendo cha bwana Trump kusitisha au kutupigia alam kama wakati wote anaweza akasitisha au mrithi wake anaweza akafuta kabisa, maana yake anatuandaa tuwe na njia mbadala. Njia mbadala sasa tunayo, ni wajibu tuitumie ili tuondekane na changamoto zinazotukabili. Wito wangu kwa Waafrika wenzangu au Watanzania wenzangu au Wakenya na Rwanda, Waganda, ndugu zetu wa Kenya sasa hivi na Waganda sasa hivi, Wanyarwanda wanatumia sindano, na itakuja programu hiyo muda si mrefu. Taarifa tayari tumeshakuwa nazo kutoka duniani. Watu watakuwa wanachomwa sindano moja kwa muda wa mwezi mmoja, sindano mbili, siku moja sindano na lingine unakaa mwezi mmoja. Lakini kwa habari nilokuwa nazo za ndani sitaki kuzisema, hali itakuwa tete zaidi, kwa sababu bwana mkubwa upepo umeshageukia kwingine, kwa habari ya ndugu zetu mliokuwa katika taifa hilo ambao mnanijulisha kila hatua, wenzetu wanaofanya huko katika dunia. Huku itakuja, lakini mpaka watangaziwe au waambiwe, lakini tunashukuru hatuwezi kusema kwa sababu tusije tukaambiwa tumeleta taharuki. Ila wito wangu ni jambo moja tu, tujipange vyema na tuwe makini kuweza kudhibiti maambukizi ili tuondokane na changamoto zinazotukabili katika safari yetu ya maisha. Kwa leo ni hayo tu, sina mengi ya kusema. Nafikiri mwenye akili timamu atakuwa amenielewa. Nimetoa mfano wa mti huu na namna ya kuufanya uwe mzima, uondokane na changamoto hii. Nafikiri kwa mtu mwenye ufahamu mzuri atakuwa amenifahamu, na wajibu ni kutumia mali asili yetu, ndio njia bora ya kufanya maisha yetu yawe imara zaidi, yawe mazuri zaidi. Wito wangu kwa Waafrika wenzangu, tujaribu kutafuta uhuru wa kiakili. Na uhuru wa kiakili ni jambo moja tu, kuhakikisha tunatengeneza uwezo mzuri wa kujishughulikia maisha yetu wenyewe. Tukilifanya hilo kwa ufanisi, maana yake tutaondokana na kupangiwa, tutaondokana na utegemezi, tutakuwa imara kama taifa na mambo mengine yatakwenda vyema. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu na Wanaafrika Mashariki na SADC kwa ujumla, tuna kila sababu ya kujipanga vyema. Hatuna sababu ya kulalamika kwa bwana mkubwa kututishia, lakini hatua madhubuti ameshaanza kuchukua na baadhi ya wafanyakazi wamesharudi nyumbani, wanafikiria kitu kingine cha kufanya. Wito wangu kwao, vyeti vile vile wanaweza wakavileta kwa T.R.Msigwa, tukashauriana tunafanyaje kazi kuwasaidia Waafrika wenzetu waliokumbwa na changamoto nyingi katika bara la Afrika, na kutoa darasa la kutosha ili watu waweze kuelewa elimu ni nini na faida yake na tunawezaje kuondoka hapo ambapo wao wapo. Kwa hiyo ukidharau dharau, lakini hauna njia nyingine, hauna njia nyingine kwa habari za ndani tulizokuwa nazo, hauna njia nyingine. Na sisi tunashukuru Mungu, watu wanatubrief kila kinachotokea duniani kuwa sasa hivi zitafungwa na kweli zimefungwa, na mambo mengine yanaendelea na wafanyakazi washarudi nyumbani, tumeshaambiwa wamesharudi nyumbani. Kwa tunaendelea kupata taarifa, tunapokea taarifa kwa sababu wanajua hivyo. Sasa wale mliokuwa mmejipanga kunidhuru, jipangeni kunisaidia, kwa sababu yule alikuwa anawapa jeuri sasa amebadilisha mtazamo. Kwa hiyo kikubwa sasa ni kuungana na T.R.Msigwa kuchukua mwelekeo upya na kuendelea kupambana na harakati za maisha. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini nikupongeze sana kijana kutoka Mbeya kwa umakini wako wa kunifuatilia. Na bahati nzuri leo nimerejea katika sehemu ambayo niliuona mti huu kipindi hicho, na nimebahatika kuzungumza haya machache. Naamini yatakuwa ni msaada mkubwa sana kwa ndugu zangu. Ila leo nitaongeza watu wengine 10 wa kuwasaidia kutokana na yale ninayoyaona barabarani. Si ningependa kuyasema, lakini tuna hali mbaya kama Watanzania kwa baadhi ya sehemu sehemu na mienendo ya watu. Tuna hali ambayo sio rafiki. Nidhamu imekuwa hamna, mambo ya ajabu yanafanyika. Biashara ya ngono imekuwa kubwa sana kwa kweli, unapita mjini unastaajabu kabisa, lakini ndio dunia inavyokwenda. Lakini jiulize, ukipata bahati mbaya unaweza kukabiliana na gharama hizo, au serikali yako itakusaidia au ndugu zako watakusaidia? Haukuwa makini kwenye starehe yako, kwenye starehe zako, unashtuka kwa anayekusaidia dawa zaidi ya 500,000 kwa mwezi, unataka endelee kukusaidia. Chukua hatua madhubuti ya kujilinda na kumlinda mwenzako ili uepuke gharama za matibabu. Sidhani kama itawezekana kila mtu kulipiwa dawa kwa mwezi. Tuombe Mungu, ikiwezekana itakuwa jambo zuri, lakini wewe ambaye bado, jitahidi sana kuwa na tahadhari ili uepushe gharama hizo ziendelee kwa wengine, ili na wewe uwe salama, ili zile zinazokuja kwako zikafanye shughuli nyingine za kulijenga taifa letu.
Kesho ni siku nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutapata mangine na tutasema mangine. Tuzungumze na T.R.Msigwa ndio lugha tunaosafiri nayo. Ili uzungumze nami ni kutumia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika.